Cha hoja. Lakini hivi sasa moja kwa moja Wakenya walianza kutupatia hisia zao kuanzia pale mtaa wa Pipeline hapa jijini Nairobi, na mwenzetu Innocent Ogara alikuwa pale kuongea na wao, na hebu tumsikize, tuwasikize wale wakazi wa
Wa lugha, uhuru wa nchi ndio rasilimali pekee isiyofilisika. Ni miaka 61 tangu Kenya kupata uhuru na kuwapa Wakenya uhuru. Sasa wako huru kunipa maoni huru kuhusiana na uhuru wa taifa. Tupate tu baadhi ya maoni ya wakazi wa eneo la Pipeline.
Kwa majina mimi naitwa Isaac Kasinga Mbithi, natoka sehemu ya Kathiani, mimi ni mkazi wa Pipeline. Najivunia kuwa Mkenya, lakini kujivunia kuwa Mkenya kuna mauzito. Huwezi jivunia kama tumbo iko na njaa. Mimi ni mzee, niko na watoto na hali ni ngumu. Shule bidhaa zimepanda, karo imepanda. Ukiangalia uchumi sasa unaenda juu sana, sukari iko juu. Ukipata kama shilingi 1000 haitoshi, mboga haitoshi, nini, unga iko juu, nyumba ni hiyo, kodi imepanda. Nauliza tunaenda wapi jameni wa Kenya? Maji imeingia kwa nyumba, mtu anatafuta atalala wapi? Je, hii maisha ndio tutaishi? Na tunasema tuko above 60 years after independence. Where are we heading to?
Serikali ikae chini iteremshe vitu, kwa sababu tukijivunia kuwa Wakenya na tunahangaika sasa, ni kujivunia kuwa Wakenya namba ngapi? Eh? Si tunataka mkate inaongezwa. Sasa sisi watu wa chini tutakuwa wageni wa nani? Hmm? Tutakula mkate? Si tunasema serikali kama Ruto, president wetu akae chini ateremshe vitu, ndio sisi kama wamama, mwananchi wa kawaida au anapata nini mkate wake wa kila siku. Kwa sababu sasa vile vitu inaendelea na kupanda, unakuta kuna watu wengine wanalala njaa, kuna watu wengine hawajiwezi, hata hiyo kitu ya kuwekelea kwa meza watoto wakule hakuna. Ndio tunaendelea kujivunia kuwa Mkenya. Sisi ni Wakenya ndio, lakini Kenya yetu saa hii imeingiwa na matapeli wengi na mambo mengi, vitu zimepanda, hata tunachanganyikiwa, tunashindwa tunaenda wapi, tunatoka wapi. Kwa hivyo kama vitu iteremke, tukae kama vile kitambo. Saa ingine ulikuwa unafanya biashara, unaenda unapata kakitu, at least unaona tuna Kenya iko sawa, na Kenya ni nchi ambayo iko na demokrasia. Sasa wanataka sasa demokrasia hii vitu hii kupandisha vitu imefanya mpaka Kenya imefanya nini? Imerudi kupoteza nini? Imepoteza nini yake, ladha yake.
Nilikuwa na biashara kama tatu, nimefunga mbili, nimebakia na moja juu ya uchumi imekuwa juu sana, vitu zimepanda bei. Nafikia mahali unashindwa hata kulipa rent.
Kuwa Mkenya nayo sijivunii kuwa Mkenya kabisa. Jinsi maisha nayo imetufinya, nikiangalia mimi miaka 5 iliyobaki iliyo hapo nyuma, kazi nilikuwa nafanya mpaka na saa hii mshahara yangu hajaiongeza, lakini nayo kwa maisha vitu nayo zimeongeza zaidi zaidi kabisa. Kwanza miaka 2 iliyopita tangu hii serikali iingie ndani, maisha nayo kwangu imekuwa magumu zaidi, imekuwa ya kupambana. Hata ukiangalia bei ya bidhaa mingi nayo imeongezeka, lakini nayo kwa mishahara zetu ama our income ni tofauti kabisa.
Naweza sema najivunia but si sana kulingana na vile saizi by the way uchumi imekuwa too much high for us. Unakuta saa ingine tunaenda kuimport vitu, tax iko juu, kitambo ifike hapo umekula pesa mingi, unashindwa ni profit unapata ama ni loss unaenda. Pia unafaa kulipa rent, pia kuna workers unafaa kulipa, kuna mahitaji mingi unafaa kufanya, but unakuta inakuwa ngumu sana kwetu. So it is very hard saizi, life imekuwa hard.
Aya, na unahisi je, kwa kuzingatia hayo mambo ambayo umeyadokeza wazi, unahisi kwamba kama mfanyabiashara serikali inahitajika kufanya vipi kuhakikisha kwamba imemuinua Mkenya wa kawaida ama mfanyabiashara wa chini ama mfanyabiashara tu?
Okay, kivyangu mimi ningependa serikali inafaa iangalie at least iweke balance, na kama hizo taxes isikuwe juu sana yenye inatuumiza si wenye tuko chini, ikuwe at least yenye tunaweza ifikia. Hata kuenda kuchukua mizigo at least huoni kama tax iko juu sana yenye inaweza kuumiza wewe mwenyewe mwenye anafanya biashara.
Najivunia kuwa Mkenya. Na kulingana na saizi maisha ya sahii, maisha imekuwa ngumu kidogo juu saizi taxes zimekuwa high. Juu kama mimi nafanya, niko na business ya cosmetic. So saizi ukiangalia maisha imekuwa ngumu kidogo, ukileta mzigo, kuimport mzigo, taxes zimekuwa high.
Naam, wa kesho ni msururu wa maoni ya wakazi wa hapa eneo la Pipeline.
ambao wanatarajia kwamba siku ya Madaraka itakuwa yenye baraka. Ila niwakumbushe tu wananchi kwamba nchi itakuwa inaadhimisha siku hii baada ya hapo kesho. Kwako wa kesho.
Ama kweli, asante sana Innocent Ogaro. Haya ni baada ya kesho na mimi ni wa kesho. So dakta kabisa mtazamaji, bila shaka, na ndio manake leo tutataka kudadavua swala hili zima. Je, unatarajia nini siku hiyo ya Madaraka Day ambayo itakuwa inaadhimishwa siku ya Jumamosi katika kaunti ya